Sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na meza kuu, protocol imezingatiwa. Kwanza kipekee nishukuru sana kunikaribisha na kuniruhusu niweze kurudi tena kwenye chama dume, chama ambacho wazazi wangu walikuwepo na mimi nilikuwepo CCM. Sasa nimerudi. Kwa majina naitwa Paul Mfinanga. Chadema kule nilikuwa mwenyekiti wa wilaya na jimbo la Kawe, na nafikiri wengi mliotoka Kawe mnanifahamu kinaga ubaga, na nimekuwa kwa muda mrefu sana jimbo lile toka 2007, na ndio aliyomkaribisha Mheshimiwa Halima jimbo la Kawe, na ndiye aliyekuwa meneja kampeni wa Mheshimiwa Halima 2010, na ndiye aliyekuwa meneja kampeni 2015. Ninashukuru kabisa kwamba leo ninakuja nikiwa jasiri, lakini kuna watu ambao wamenifanya nijisikie ujasiri kwamba nimerudi nyumbani kwangu. Na kumbuka kuna kipindi nilikuwa niko safarini, nikapata taarifa kwamba majembe yangu mawili yote yamekuja CCM. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni kilio kikubwa, kwa sababu nina kakangu Andrew hapa, alikuwa ni jembe kubwa, tulichakaza jimbo, alikuwa katibu wangu. Kuna Caroline alikuwa ni mwenezi wangu, na tulifanya kazi kubwa ya kutisha. Kwa kweli baadaye nilikaa nikasema sasa ninapaswa sasa kuwasikiliza na wenzangu nini. Tukakaa tukaongea, na nashukuru baadaye niko Chadema. Nilikuwa nani? Chadema mimi nimekuwa mwenyekiti wa jimbo na mpaka sasa ni mwenyekiti wa jimbo. Nitakapotoka hapa ndio nimeacha hapo, sasa nimejiunga na chama dume. Lakini mimi ni mjumbe wa kamati wa halmashauri kuu ya Chadema Taifa, na ni mjumbe wa baraza kuu Chadema Taifa, ni mjumbe wa kanda ya Pwani, ni mjumbe wa wanaita Kinondoni, wanaita mkoa wa Kinondoni. Nimekuwa ni mtu ambaye nimewapokea wengi, hata hawa wote hapa unaoona nimewapokea jimbo la Kawe mimi binafsi. Sasa kuna swali mtajiuliza, kwa nini nimerudi? Kwanza nimekwisha kuambia kwamba mimi nilikuwa CCM, nafikiri kina Mheshimiwa David Matayo nilipambana nao sana wakati ule, wakati anatoka Botswana ni sisi tulimpokea na sisi ndio tulimshauri kutoka kule Botswana, sababu alikuwa anakaa na ndugu zangu kuja kugombea. Alivyokuja tulielekea Same kupambana. Baadaye tulishinda, lakini 2007 nikasema ngoja nitoke huku niende kule. Kwa nini nilitoka? Ukweli wakati ule nilikuwa na malalamiko ndani, nikiona kama mambo ya nchi hayaendi sawa sawa, nikiona kama CCM haiendi sawa sawa. Sasa hivi kwa nini sasa narudi kama niliona nini kimebadilika? Niwaeleze ukweli ndugu zangu, inawezekana nyie mlioko CCM msione, ila sisi tunaona ambao tunaitwa wapinzani. Roho ngumu na ubishi ndio unasababisha watu wanapinga wazi kabisa na kusema kwamba hakuna kinachoendelea, lakini mioyo yetu inafanya nini? Inashuhudia. Baada ya kutafakari mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yeyote, nikasema na mimi natamani kwenda kushirikiana na hao watu. Wakati huo kina Mbowe, kina Halima Mdee wanapinga, wanasema CCM mafisadi, CCM nini. Lakini hivi kuna kitu ambacho mpaka leo hamjawahi kujiuliza na Chadema hataki kujiuliza. Tulikuwepo na Mheshimiwa Sumaye, yuko wapi? Na bahati nzuri mimi nilikuwa kamanda yake wa ulinzi na usalama alivyoingia kanda ya Pwani. Mimi nilikuwa najua kwamba anakwenda wapi, atatoka wapi, ataongea na CCM nani, ataongea na nani. Mimi nilikuwa kazi hiyo. Mheshimiwa Lowassa nimezunguka naye nchi nzima. Nasema kwenye vyombo vya habari kwa sababu sina cha kudanganya. Nchi nzima. Mimi kabla hapo CCM ilinisaidia nikawa mwanajeshi JWTZ, baadaye nikaja nikaamua kuacha mwenyewe. Kwa hiyo walinitumia kwa nafasi yangu. Nikazunguka nchi nzima. Leo wale wazee wenye adabu, wenye heshima wanatoka, hakuna hata mtu mmoja anajifanya acha warudi wenyewe, walikuja wenyewe, acha warudi wenyewe. Hicho chama mnadhani kuna kitu tena? Wabunge wanatoka, acha waende tu wenyewe. Mimi alivyotoka katibu wangu na mwenezi wangu nilisikia kutetemeka, lakini kwa sababu ndio kauli ya kijinga, kasema acha watu waende. Leo hata Mfinanga nimetoka atasema acha niende. Lakini nataka niwafahamishe jimbo la Kawe, kata za Kawe ziko mikononi mwa CCM kuanzia hivi ninavyoongea. Uhakika ninao 100%. Kwa nini nina uhakika? Mimi najua kichochoro, hata mjumbe mmoja akiruhusiwa kuniuliza swali jimbo likoje, nitakujibu kwa sababu sina aibu. Nitakujibu kwa sababu nimefanya kazi usiku na mchana.
Sasa kwa mazingira hayo niwaambie ndugu zangu, achana tu na hivyo kwamba kama wanadharau watu muhimu wanaotoka kwenye chama, wana malalamiko yao, hawataki kuyasikiliza, wanasema Magufuli, Magufuli, Magufuli. Mbona sasa hivi anatengeneza chama chake na ameondoa fisadi kabisa, na anatengeneza mabarabara, ameleta ndege, mbona vitu vyote hivyo wanaviona? Kwa kuwa anasema elimu bure, Magufuli kaitoa bure. Sasa mimi upinzani anakupinga nini? Maana upinzani ni kupinga tu. Sasa hivi wanapinga bila hoja. Sasa mimi nimesema ndugu zangu kabisa kabisa kwamba tunahitaji sasa kuijenga nchi yetu na sio kuja kuiharibu nchi yetu. Wanaotumiwa na mabeberu kama Chadema acha atumiwe. Mbowe anapokea milioni 300 na anachukua na hela za wabunge, lakini mimi ni mwenyekiti wa wilaya, sina ofisi. Nchoni Kawe kama haipo waje waambie haipo. Nina mbunge ambaye anajifanya mimi ni mbunge mashuhuri, hakuna ofisi. Makaratasi yanaenda kuwekwa, tutawapa watu nchi, wataenda kufanya nini na hii nchi? Tuna kama tu hata ofisi inawashinda. Hakuna hata siku moja ambao wameeleza umma wa Watanzania ama wanachadema wenyewe hiyo ruzuku inatumikaje. Wakwambia, oh, imekaguliwa na mkaguzi mkuu wa serikali. Sawa, amekagua, si mmepanga mahesabu yenyewe kwa sababu na wataalamu wa uhasibu. Lakini sisi tunafanya kazi na nyie, tunajua kwamba mnajinufaisha na ndugu zenu na watu wenu. Kina Halima Mdee wanapiga kelele, hakuna kitu. Mimi ndio nayewaambia hakuna kitu. Sana sana wanalinda cheo cha Mbowe pale juu ili wale, ili wafurahie na maisha yao yaendelee. Alafu sisi makamanda peoples, makamanda peoples, peoples iko huku. Nimetoka kwa ridhaa yangu kwenye beberu, ninakuja kwenye ujamaa. Mmoja kwa wote, wote kwa mmoja. Hicho ndicho nachokijua kwamba tutapambana mmoja kwa wote na wote kwa mmoja. Wote tutasaidia mmoja na mmoja atasaidiwa na wengi watasaidia mmoja. Kwa hiyo ndio kazi yetu ambayo nimekuja, tutaifanya pamoja, tutashirikiana pamoja. Na niwahakikishie kwamba nimekuja nikiwa nimeingia miguu miwili kwa nidhamu ya hali ya juu, na bahati nzuri Chama cha Mapinduzi kilinipeleka jeshini, nimejifunza na nimepewa mtu kuwa wa adabu ambaye anajielewa. Nashukuru hata siku moja Rais Magufuli nilimsikia akisema, alikuwa akielezea JKT pale Dodoma kama mnakumbuka, akawa anasema yani kama watu wangekuwa na nidhamu kama wa jamaa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nidhamu utaipata, wala usijali, na nitahakikisha kwamba chama nitakisaidia, nitatoa ushirikiano wangu, na yeyote anayetaka kupata ushirikiano wangu, namna gani tufanye tuchukue kata zote, namna gani tufanye tuchukue ubunge, mimi niko tayari, na kazi hiyo nitaifanya usiku na mchana bila kulala mpaka Oktoba 2025 tuhakikishe kwamba tumefunga mahesabu, Kawe imerudi CCM kila kona.